Naona 2027 tufiche. Kama unajua uko na mzazi, wewe ficha sana. Ficha kadi ya kura.
Kama mamangu yeye aliniambia atapiga Ruto. Huyu aliniambia.
Hiyo ndo the only solution.
Na kwani mna shida gani na mzazi kupigia Ruto?
That guy does not rule. Wale watu wako karibu naye ndo wenyewe they are the one who rule. Because right
Hicho kipindi kimebarikiwa. Ndo kimeanza hivyo. Ndo kimeanza. Hapa nilikuwa nasema kadi hapa. Nyote mko kadi.
Mimi niko kadi.
Hatuko kadi,
Mimi niko kadi tayari.
Next to register wapi kura wewe?
Hapa.
Ushaipiga? Mara ngapi?
Mara moja.
lakini yako inasoma wapi?
Moja.
Taita ama Kilifi, bro?
Hii si unaona hapa ni nini wapi hapa? Hapa ni wapi?
Ai bro.
Shilo, Shilo.
Angalia ni ya wapi?
Angalia jina.
Ni ya wapi? Ni ya wapi?
Sho. Mbona sikuoni?
By the way, kweli kadi yangu ni misplaced kweli, lakini
Unatusaliti jamaa.
Kwani unavote
But
niko
Wajir?
kadi si yenyewe ya vote. Ni ID.
Kadi si yenyewe ila vote, ni ID.
lakini si unafaa uwe na kadi. Basi kama ni ID si niko kadi basi.
Uko kadi, lakini sasa nini ya registration yako inasoma wapi?
Bora uko registered.
Taita ama unajua ulikuwa mtu wa Coast.
Kilifi.
Unajua kwani kwa nini tuko kadi? Kwa nini watu wanaambiwa wakae kadi?
Ndio ile kiti ya pale juu.
Ile sasa zinaweza amka asubuhi hapa niende ni vote zangu Kilifi nirudi.
Ile kiti ya pale juu ni muhimu.
Ah, nice.
Eh?
Sawa pia.
But pale hapa chini pia ina maana.
Ina matter. So unajua maeneo ya unayoishi surrounding ama unasemaje Mnengo?
Mlengo unabugia chai.
Hadi Yombo.
Sasa unajua kama uko Mwatate unapumua hewa ya Mwatate.
Eti Mnengo.
Unafaa unapigia kura hapa bwana.
Tunaita MCA pale.
Lakini hii exercise inaendelea. Unajua sasa hii jamaa bado ndo wale wenye tushai register tukiwa pahali. Hata sasa hii sitaki kubadilisha kwanza. Sababu naweza badilisha niwe Mwatate, next year time ya kura nijikute niko Mnengo.
Pia hiyo inachangia pia.
Sasa si unakuja tu unasafiri.
Sasa mbona sasa nasema nitasafiri Kilifi? Bana naweza iregister hapa tena nijikute niko Nairobi tena.
By the way pia inachangia man.
Yeah? Si ndio?
Kama mimi naweza jipata home.
Lakini goal ni moja. Goal ni kuvote out.
Kufanya nini? Kuvote out na?
Main ni wapi?
Main ni wapi?
Una vote out na?
Mimi sijasema, mimi sijataja mtu. Out.
Una vote out who?
Wewe tunataka mabadiliko
Unakwenda au kuna marais wawili Kenya hii.
We want change.
National na county.
na county.
Okay.
Sasa hao marais
Na ni muhimu sana.
Ni muhimu.
tunataka kutoa.
Wote mnataka kutoa. Okay, wacha niseme Mnengo.
Wote
Wewe unataka kutoa wote wawili.
Mimi nitatoa.
Utoe Ruto? Tutoa tu kwa nani ajui rais ni Ruto. Na Wakuja. Wajamaa wanachapa kazi wale. Kwani wajamaa mmelipana mje hapa nyote mkatae ama nini?
Unajua? Hebu Jay prove this.
Shida ni venye unasema tuko kadi, lakini sasa sijui kama tutapiga kura ama ni kuongea tu.
But then, like
Unajua pia huku wamama pia ndo watachangia sana.
mimi naona 2027 tufiche. Kama unajua uko na mzazi, wewe ficha simu. Ficha kadi yako.
Kama mamangu yeye aliniambia atapiga Ruto. Huyu aliniambia.
Hiyo ndo the only
Na kwani mna shida gani na mzazi kupigia Ruto jamaa?
Hapana, wao ndo wanaturudisha nyuma sisi.
Hapana.
Unajua wao hawa. Sisi ndo tunahangaika huku nje. Mzazi anangoja tumtumie. Hajui zile struggle sisi tunapitia huku nje.
Kwa hivyo nadhani hiyo shida yako itasuluhishwa na nani?
Mungu aliniambia.
Na mtu mwingine.
Sasa wewe nipatie alternative. Acha kwanza nikugeukie namna hii. Umetoa Ruto. Ile kiti pale juu, kumbuka haibaki vacant. Hakuna vacuum.
Haiko vacant.
Nipe alternative yako ya Ruto.
Kalonzo.
Unajua, wacha nikwambie.
Eh?
Kalonzo.
Kalonzo.
Kuna Kalonzo, kuna Matiang'i.
He.
Sifuna kwanza akisimama mimi nampatia.
Kalonzo ni mchapa kazi bana.
Hapo
Kalonzo unajua
ni Kalonzo tu.
Kalonzo ni mwaminifu.
Kalonzo tu.
Wewe siwezi kama Kalonzo na skandal yote.
Ziko, so zimetajwa juzi pale.
Ai.
Wapi?
Compare.
Kalonzo akiwa vice president anafanyia nini watu wa kwenu nyinyi?
Compare. Oh, Kalonzo ako na umuhimu mwingi sana kwetu.
Ni ile tu ni kingpin wenu.
Yaani Vitu mingi zimefanyika pale ni juu yake.
Amba mtu hawezi mtukana.
Wewe nikuulize, eh? Ile mshahara wewe unakatwa sahihi. Wewe as a teacher, pay slip yako, pay as you want, sijui nini.
Are you happy?
Are you happy? Are you contented?
I will explain it this way. I will explain this to you. Umeanza vizuri, ule mshahara ninakatwa. Kabla hatujafika kwa ule mshahara ninakatwa, tuanze na ule mshahara ninapewa. Unapewa na nani?
Na government.
Agava.
Good. Government imeniandika kazi. Unanielewa? Kama imeniandika kazi, mbona nisikubali kutoa kitu kidogo cha kusustain
Hao ndo moja. Ndio ndo balls zinatumika.
government, ndugu zangu?
Juzi tulikuwa na J Studio. Si uliona kina balozi wa kichanta hapa, NSSS teacher wanalipwa 17,000.
JSS ile interns wale.
JSS teachers intern wanalipwa 17,000.
Ile ni issue yenye iko kotini na washaipeleka inazungumziwa nini, lakini internship pale popote pale, hata kama wewe si mwalimu, huwa wanalipwa less.
Lakini wewe unataka kuniambia
But I think shida ya Kenya ni kubwa. Si Ruto hata peke yake.
Very good. Because hata mimi najua sahii hata muingize huyo jamaa mnamuita Kalonzo.
We have yani hiyo shida lazima tuanze kuitatua kutoka chini.
Hii shida ya solution ni system.
Yeah, lazima tuanze kuisafisha kutoka chini.
system ziko rigged.
Ni system.
Ikipanda, yani tuisafishe kutoka chini.
Because kama sahii hapa kaunti yetu vijana wengi wako unemployed.
Lakini wacha nikwambie.
Unajua kaunti iko na uwezo wa kutafuta kazi ngapi kabla hatujafika kwa Ruto? Eh? Na imefanya nini so far kaunti yetu kusaidia story ya unemployment?
Hakuna kitu.
Magosti wake kwanza wamejaa.
Kuna watu mabosi wako wamekaa.
Watu wako wanakula mshahara na wako kazi.
Kuna mahali niliona hiyo, I think nitaitoa hiyo nini, niliingia nika research pale nikaona kuna time county government ya Taita Taveta imeonekana iko na ghost workers kadhaa, although ime
But unaona tatizo na Taita Taveta inataka a dictator. Someone who can command things. You remember time ya Samboja? Na niye alipokuwa chief executive Mwaisaka.
But then nisikia yule jamaa alinyorosha nyorosha mambo.
Huyu jamaa alinyorosha mambo. Samboja akaona this guy is a threat. Ule jamaa alikuwa amenyorosha ma MCA kama kitu ingine. County ilikuwa no joking. Hakuna kukuja.
Mwaisaka alikuwa na serve as
Alikuwa chief executive, chief of staff.
chief of staff.
Alikuwa chief of staff.
Sasa kufanya kazi vibaya na
Jamaa alinyorosha ma MCAs walikuwa wamenyoroka vibaya sana. There were no loopholes. Jamaa akaona this guy is a threat.
Kwa hivyo Mwaisaka for governor.
Mwaisaka hata yule akisimama governor, mimi yangu nitampatia. Akisema nasimama, that guy is straightforward.
Asubuhi.
Asubuhi mimi nampatia.
Serious? Ngoja jamaa afanya kazi?
Hai.
Jamaa ako sawa.
Eh?
Lakini
This guy has been a PS.
Ai.
He has been amekuwa PS, national government PS for, I can't really remember, but ameserve as a PS for, amekuwa DCC, amekuwa county commissioner.
So.
He has been in the government since then, since time ya Moi.
Okay. Lakini I think issue yangu iko kwa hawa jamaa hawa wazito hao. Taita sio eti hatuna viongozi.
Viongozi wa
Kuna wajamaa lakini wako na self interest nyingi sana. Yaani self interest kuna mahali inaenda inazidi interest ya
like, unaona sasa, unaona
Ya wananchi.
Sasa sema tuko na wanasiasa, si viongozi.
mtu like hatuna viongozi.
Oh, tuko na
Sababu wa
We have politicians
politicians.
viongozi hao ni
By the way, kuna mtu alisema kuna
Sio
wanasiasa.
politician na kuna leader.
leader
na kuna leaders. We don't have leaders.
Uhuru alisema kuna politician na kuna leaders. Sasa sisi tunapigia kura ni
Politicians.
Sasa ni politician.
politician, but tunaacha leaders.
We don't have leaders. Like, right,
Lakini sasa mtu anajuaje mtu ni leader?
mwenye ako na put your interest in front.
Sasa utajuaje? Unajua kila mtu anakuja na mdomo mzuri.
Shida ndo hiyo. Akiingia tu ndo mnaanza kuona
Akiingia ndo anakuwa politician.
Hapo shida.
let me tell you, eh.
Because hii unaona hapa kwetu before Gift useme, maana wewe utaniambia hapa shida ni hii.
Wacha ni
Tulikuwa na gavana wa kwanza Mrutu, akaingia akakaa akasema wacha oleleni omoni oleleni omoni oleleni, akaingia
But mimi niko na mimi
But then Samboja alipitishwa la wimbo.
Samboja. Samboja akaingia na wimbo hiyo wimbo na wamama kuimba.
Mshapa pia alisaidia watu.
Lakini
Ni sawa. Unajua Mshapa alikuwa anafanya maendeleo hata before aingie.
Alifanya.
let's be realistic.
Alikuwa anafanya mambo.
Mrutu did well. First time of devolution.
Yeah.
And this guy did to perfection.
Na sasa watu walibadilisha nini kwani?
And they also stole well.
Sikatai kuiba, lakini alikuwa anaiba huku akifanya.
Okay.
Tulikuwa walikuwa hawajui kenye anafanya.
Tuseme percentage kubwa wale magavana wa kwanza walifanya kazi.
Walitolewa for no reason. Wengi.
When devolution started.
Because hata gavana wetu wa Kitui alikuwa mfanya kazi poa. Tukamtoa for no reason, tukaingiza Ngilu. Tukakaa tukaona hapana, tukamrudisha tena. Sasa
Oh, alirudi term 2. After Ngilu.
Tulimtoa kwa tukamregesha. Sasa Akarudi akaharibu
Kwa hivyo turegeshe basi Mrutu.
Shida anasimama senator, hataki governor.
kabisa. Unaona? Wasikia akaharibu kabisa. Sasa unaona saa hii.
Kwani anaogopa?
Hii county bana.
Alafu pia umri umeenda.
Ama
Tatizo na Taita, we like hawapatii, yani wako na ile kasumba, we piga zako tano ishia, piga zako
Kisha
Huko anapiga
tano ishia.
uende utengeneze mali yako.
Na tatizo is not the leader. Unaona, like governor. Governor is a performer. Tatizo ni wale watu wanamsurround.
Gavana hivi.
Wakuja. Tatizo, that guy does not rule. Wale watu wako karibu na yeye ndo wenyewe they are the one who rule. Because right now
Tulipigia nani kura bana?
Roger, J, governor ataambiwa kuna issue mahali fulani. Mimi as a mtu mwenye namzunguru ambia, "Ah, don't worry, we will sort out that." Unaona? Yeye hatafuatilia.
Kwa nini?
Au unamuelewa yule bwana akishaenda akikula.
Alafu ndo mnasema Ruto hafanyi kazi. Unajua Ruto ndio anafuatilia barabara zake, lakini
Akishaenda akikula vitu kali.
Mpaka mtu wa Magodi.
Sasa
kila barabara anaifuatilia, anatuma watu nihakikishe nimeona hiyo barabara. Alafu mnasema hafanyi kazi jua.
hiyo hata kwanza imesimama sasa hii.
Ipi hiyo?
Hii ya mtu wa Magodi sijui wapi wapi.
Wana ishangi.
Yaani imenyoroka.
Ai, hii barabara
Yaani imenyoroka, imesimama.
ililaunchiwa lini hii barabara? Ilianza kutengenezwa lini? Kila mwaka inapewa funding. Haijawahi isha. Hiyo funding inaenda
Tangu akujaa akiwa mbunge.
contractors wanashinda wakikula.
Hiyo kitu ndio imeanza.
Kwani ni kitambo aje barabara?
Hii barabara ni ya kitambo.
Ni pending bills.
Pending bills gani bwana? Juzi si Ruto alikuja akasimama hapa akasema Monday contractors wanaingia. Monday mpaka leo tunangoja Monday haifiki.
Waliingia. Ni ile tu unajua barabara ni kitu ambacho kinachukua muda.
Sasa mnasema
Kwa nini? Kwa nini Taveta kule ya Njukini inakuwa commissioned leo, after 2 weeks barabara iko ready?
na farasi ni wangapi saa hii? Kwanza tunangoja wa governor.
Hapo sasa hiyo tutarudia hilo swala, tutarudia hilo swala.
Hapo tutafanya uchunguzi.
Tutaunda jopo.
Farasi saa hii ni wangapi wenye wanataka hii kiti ya president wa county?
Farasi
County governor.
Yeah.
kuna Wakujaa, kuna Danson Mwakubona Mwashako DMM, kuna Engineer Anderson Mtalaki.
Ah, Voi.
Huyo ni farasi kweli?
Ule wa Voi.
Ni engineer?
Pia na farasi.
Si punda.
Msidharau punda, unajua Yesu aliingia na punda pale.
Kuna nani mwingine? Kuna nani mwingine bwana?
Mruto hataki.
Ah, Mruto anaenda useneta.
Mruto anataka useneta.
Kuna huyu bwana mwingine.
Kuna PS umemtaja?
Yes.
PS Shadrack Mwadime Mwalongo.
Aha.
Na Dani Mwanza hataki.
Dan Mwanza by the way anataka ugavana.
Mimi anakuwa na manifesto ingine fiti.
Anataka ugavana, si ndio?
Gavana. Na
Na anakuwa na manifesto kali.
Jamaa kuna manifesto mzuri.
Tangu lini watu wakapigia manifesto? Wanadanganya bwana. Manifesto hata Raila anakuwaga nayo daily.
But me according to me, nani hata Mshapa si anataka.
By the way, Granton Graham Samboja.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa.
But so Mshapa, Mwashako na gavana mwenye yuko sahihi.
Olele ni homo. Mtalaki. Hao ndo farasi, hao
Mwadime.
Hao ndo farasi watatu.
ndo wale wako kwa racing nini?
Na Mwadime naye ametuambia, namwambieni mtanrudisha, namwambieni.
Lakini Mwashako anasumbua.
Mwashako anasumbua.
Unasumbua online.
Eh?
Online.
Ah, wapi?
Linda Mwananchi.
La online. Vitisho vya online.
Hebu angalia juzi kina Bwire vile wanababaishwa na kijana mdogo.
Ni online?
Online gani?
Si vile ni vita vya online kwa ground.
Sasa kama wao wanaona vita online na kwa ground wanakuja wanadhibitisha kweli wameingiwa na upepo. Na ni video tu waliona. Bado jamaa hajakuja kwa ground akadeclare.
Mwashako, hii mikutano yote anapiga wapi? Linda Mwananchi huko. Mwashako anataka governor ama anataka kuwa vice president?
Yeye anataka kuwa
Anataka kuwa
Nataka kuwa governor.
kingpin.
Sasa
kingpin wa Taita.
Kingpin.
sijaona mkutano wake hapa Taita. Wenye amekuja akaita watu hivi akaongea.
He is strategizing.
Sasa bado.
Anakuja kwa pole bado ni mapema.
Kando na matanga kupewa mic kwa matanga.
Bado ni mapema, siasa bado haijaanza. It's still early by the way.
Okay, lakini najua
Yeah.
Na sasa
atakuja kwa podcast.
Kwa podcast
Alafu lazima atengeneze kule juu kwanza.
lazima uset structures.
hivi amerusha mawe yake mbali, yani
Kuja huku chini.
He's a visionary.
Is a visionary.
Anaona mbali.
Is
Juzi niliona kwa ile video alisema anaweza kuwa rais wa Coast, alafu tena anaweza kuja kuwa rais wa Kenya.
kwa Kenya.
Kenya.
Nadhani tunahitaji mtu anaona mbali kama.
Exactly. He's very ambitious by the way.
Juzi tumekuwa Mombasa. Walijaza pale Tononoka vibaya.
Na yeye ndo alikuwa host.
Yeye ndo alicoordinate Coast Region.
Yeye ndo alikuwa host. Sasa shida ni
Siwalete hao jamaa hapa.
Hawakikuja Taita nayo political careers za watu zimekufa.
Kama na
Linda Mwananchi ikikuja Taita, wewe hesabu tu kuna watu political careers zimededi.
Unajua nani, Sifuna nilikuwa nimeona kwamba kuna mahali wanataka kutengeza website, kila mtu aingie aregister. Sijui na 10 bob.
Asalinda Mwananchi.
Akasema kama nitapata 5 million strong voters wenye wataingia, upige photocopy ya kadi yako na ID ya kura, ndo tutajua this is a stronghold support. Kando na hizi mbwembwe nyingi, mnakuja kwa mkutano, wengine mmekuja kama majambazi kuiba.
Si mbwembwe mingi.
Nataka mregister kwa website.
Lakini kwani Sifuna and Sifuna and go.
Yeah, is that safe?
Wewe, mimi nauliza hivi.
By the way, hiyo data yetu itaibiwa.
Data bana, uweke kadi yako ya kura na ID.
Sasa kama umeuza data.
Na pale unatoka.
Si kama umeuza data, ushapiga kura.
Ushapiga kura hiyo.
Kama ushapiga kura tayari.
Ni kama ushauza kura yako.
Ushaiuza.
Kweli?
Because
Sidhani kama serikali inaweza kubali.
hata ukiweka nani, ukiweka hii kadi ya kura, si kuna mahali hapa imeandikwa ID number?
Yeah.
Ama hakuna?
Iko.
Lazima
Iko.
Iko ndio hiyo.
Ndio hii hapa.
Na hatukuja hapo kwa Sifuna. End goal yake ni gani?
But huyu bwana haja declare end goal yake bado.
Sifuna, kitu cha kwanza ananichanganya. Kitu cha kwanza, mimi nilikuwa nafikiri kwamba yule jamaa alipotangazwa tayari ametemwa SG, angefanya nini? Atoke tu.
Fungue cha.
Because Sifuna, unajua ile opportunity angeitumia, jina yake inatajwa. Unajua baba alipokufa, mtu nilikuwa nafikiri next ataongelewa na atakuwa big thing ni babu.
Babu.
Kama si baba ni babu.
Baka ni babu.
Kwa sababu bila babu ni tabu.
Kama si bila babu ni tabu.
Babu kwa sababu.
Ni babu kwa sababu yeye ndo jawabu. Alikuwa na hizo mbwembwe, lakini the moment Sifuna aliambiwa anatolewa SG, wave ikachange tayari vu. Sifuna akapewa limelight kubwa, hata babu bado hajapata limelight kama hiyo, by the way.
Babu bado.
Unaona? Hiyo limelight Sifuna alikuwa anafaa kuileverage. Kuileverage kusema nini? Because unajua Kenya tuko na ile tabia ya kupatia watu sympathy.
Tunakimbiza na wave wenye na sympathy.
Na ile sympathy ya kwamba huyu ameonewa, ametolewa vibaya, maskini mtoto wa watu.
Ameonewa, sure. Kweli. Na huruma.
Huruma. Sasa angekuja aliye naye pale asema, mimi baada ya kujitolea miaka yangu 8 hasa Secretary General, leo amenifukuza kama mbwa.
Nimeonewa.
Baba pale alipo najua ana turn in his grave. Unaona? Angekuja ile, lakini sasa yeye the next speech alienda kutoa, ameenda kotini kupigania hicho kiti.
Ange.
Pale ndani wale watu hawamtaki already. Mbona unang'ang'ania kitu yenye hautaki?
Lakini kumbuka legally they can't. Hawezi mtoa Sifuna as SG.
Legally.
Hawezi.
Sasa nasikia ameshakuwa served na show cause. Show cause why discipline should not discipline.
Ameandikwa, nimeona news ameandikwa letter.
So ndio hiyo show cause why we should not take discipline on you.
Anavaa jibu.
Tumekupea 4 days. Unajua hizi vitu za legally, bro,
For 4 days.
But
zinakuwaga ni mchezo wa town.
that guy is a lawyer. Na amezungukwa na maloya.
Lawyer ni wengi.
Abo nani ni lawyer pia.
ni wengi.
Nani ni lawyer?
Nani?
Hata Orengo.
Orengo ni lawyer.
Hata babu mwenyewe ni lawyer.
Babu ni lawyer, lakini kwa sababu yeye ni lawyer.
Sasa nauliza, nilikuwa nimeuliza end goal yake mnaona ni gani? Maanake hataki kusema I will fight for president.
End goal, unaona? This is what I think. Sifuna knows akitoka ODM itakuwa ngumu sana kufanya nini? Buda kuanza chama kipya na kukisimamisha si kazi rahisi.
Ngumu.
Kinahitaji a lot of resources.
Ona Riggy G venye amezunguka.
Na Riggy G ako na do.
But Sifuna si anaweza ingia DCP.
Sifuna hana do kama Riggy G, bro. DCP, Babu na Sifuna na Riggy G hawezi elewana. Sifuna ni kichwa. Riggy G ni kichwa. Pale wanataka mtu mmoja mwenye atasubmit.
Atashika shuka chini.
Basi Sifuna unafikiri anaweza kubali kwenda kuketi na chini ya Rigathi, hata kama hajai tokea hivi hivi mbele ya watu kusema yule jamaa simpendi ama nini? Wala jamaa hawezi keti nini moja.
Sasa unaona nini option yake ni gani?
Option yake ilikuwa kufanya nini? Na hii nadhani ndo option. Amegundua bado I have a way. Unajua ile ODM iko, kwa nini bado anang'ang'ana kuwa ndani ya ODM? ODM iko na structures from the national level to grassroots.
Grassroots.
Iko na kila polling station zile iko na ma agents wenye wako tayari kulinda kura yako.
Kuna maagents tayari wako ready. Ni kwa
Unajua kuunda chama yenye itakuwa na agent wote walipwe,
watu loyal.
Ngori.
iko na resources, iko na manpower. Unaona?
Ndio maana hataki kutoka pale rais, because akitoka rais
Sasa atafanya nini?
Option nyingine ni kusumbua mpaka time ya kura, alafu aende apige deal.
Aitwe.
Apangwe.
By the way, pia idea.
Apangwe.
Is the design ya baba.
Hawa jamaa wote wanasumbua wapige deal.
The way Raila used to do.
Oya, lakini babu si aliita Riggy G daddy.
Chana, mimi nilikwambia chana babu bwana. Babu ashaanza kuharibu mwendo.
What if wanacheza nje hivi hivi ndo kuja ingia opposition?
Na wakipoteza time
Watakuwa irrelevant.
watakuwa irrelevant. Kwa sababu unajua kwa nini Raila ali rise up to be a powerful leader?
But this guy,
Ali utilize opportunities.
Aligrab hata kutoka kwa babake.
Kwanza alisumbua babake, akaingia opposition as a young guy.
Alisumbua hata babake.
Na hawa jamaa ndo wako young.
Kwa lazima. Pao
Lakini Sifuna si ni kibaraka wa nani, wa Uhuru. Ndo maana
na Uhuru si ako kwa nini, Azimio.
Kwani Sifuna ako wapi?
Na so ako opposition.
Ako opposition, lakini opposition gani?
Hii ya
Unajua opposition haiko united vile wanaiita united,
ni united.
it's not united.
lakini hakuna unity yoyote pale.
Maanake hata sema hata Sifuna asimame, Sifuna asimame peke yake ataanguka.
Kuna opposition hawezi simama peke yake.
Hawezi simama peke yake.
Unaona?
So kusimama peke yake, na bado Sifuna anajiweigh, anaangalia mimi niko na uwezo wa kupigana kwa rais. Alafu pia uangalie mambo ya kupigania urais hayakuagi, sometimes unakuwa umecalculate. So eti mtu anataka kuwin sahi, but anataka kutengeza jina na leverage.
Nataka kuletwa kwa meza, aletwa kwa meza.
Kumbuka 202 wakati Moi anatoka, ali push Uhuru.
Uhuru alisimama.
Alimsponsor Uhuru asma.
Simama.
Moi alikuwa anajua Uhuru atafeli. But tunataka tumposition.
Lakini atengeze jina. Atengeze jina.
Sahii akiingia, akishindana, anajitengezea jina na nini na leverage.
Fame.
Next, unaona hata hakumaliza miaka 5 akaingia kwa muungano na nani? Na Kibaki. Wakaform muungano fulani. So Kibaki alikuwa anamtayarisha, anajua nikitoka sasa sahii ndo utakuwa tayari na ku hand over.
Utakuwa umeiva. Utakuwa umeiva.
Unaona? Hizo vitu zinakuwaga hivyo. So mtu akiamua sahii ni kusumbua, wanajua hatuwezi toa Ruto, but lazima wasumbue ili wa leverage.
Useme.
Oh, okay, okay, hizo. Acha nirudie hiyo point.
Tutakutoa hiki kipindi nyingine.
Ni sawa, ni sawa.
Acha nirudie. Okay, wanajua itakuwa ngumu.
Itakuwa unajua pia
27.
Mazee, unajua, lakini unajua
okay, wasipojipanga pia ni ngumu, unajua pia.
naye mazee
Hata Ruto aliwaambia msipojipanga my friend.
kuingia
Na till na nyinyi asubuhi na mapema.
Mapema.
siasa ya presidency, kucampaign for presidency mpaka umalize uzunguke the whole country. It's very expensive.
Ni very expensive. Inataka mtu anajipanga.
Very.
Na ndo unafaa ujiulize nani ako na hiyo pesa.
Juzi nilikuwa naangalia it's almost something, some billion, billion. It's almost billion plus.
We, Jalango alipiga hesabu akakwambia 2 billion as a presidential candidate ni kampeni ya siku 3. 2 billion.
2 billion.
2 billion.
2 billion as a presidential candidate.
But niliona there's a guy
Si alipiga pale hesabu, because ukipiga hesabu hii nchi yote print t-shirts. T-shirt moja ni shilingi ngapi?
Ayo jegai. Hiyo pesa ni mingi.
Tisha.
Huo print t-shirt, kofia, wamama leso.
Kofia, reflector. Oh.
Siku hizi kuna mpaka dera za DCP.
Dera mabackless. Mabackless. Backless.
Kwanza kampeni ya Saita baba, imagine mama kuna backless dera pale, unajua tu view.
Dera. Hapa mbele kako na picha kiongozi na nyuma kamekuachia mgongo wazi.
Mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Mbona dera za DCP lakini za green.
Wewe nakwambia ile kampeni si mchezo bro. Si mchezo kwa sababu sasa kando na hizo t-shirt kuna posters. Upige poster Kenya nzima. Kenya nzima. Haya, bado kuna advertisement kwa TV.
Sasa ameungana na Sifuna, Kalonzo. Yani hiyo tuseme united opposition is united. Tuseme tu assume tu wako united. Ni watasumbua?
Wakiungana na Sifuna watasumbua.
Si ndio?
Kwa sababu Sifuna analeta kura ya majengo. Lakini sasa Sifuna naye mpaka ajue jinsi ata maintain hii wave mpaka 2027 bro ni mbali.
Wakenya nao wanajua kuchocha mtu.
22, tutakuchocha sahi.
Walichocha Samuel.
Alafu unaona hata ile wave ya mimi ni Sifuna inaenda ikiisha.
Nenda hivi. Sasa ni niko kadi.
Niko kadi.
Sasa niko kadi.
So unaona? So hiyo wave kui maintain haikuwa rahisi.
Iko ni rahisi.
Mpaka uende ukipush, ukiichangamsha.
Lakini Sifuna
Yenye imekaa sana ni one term.
One term.
is a brand. Sifuna is a brand.
Okay, Sifuna is a brand, but okay, tell us more about that brand.
Ile haiwezi deadly. Since then, alikuwa akisimama, mimi ni Sifuna.
Sisi ni Sifuna.
Hai.
Mimi ndio Sifuna.
Unajua Sifuna imeshika moto alipotolewa SG. Ndio maana nilikuwa nasema hiyo time alikuwa anafaa leverage hiyo moment. Hiyo moment hiyo ni moment.
Hiyo. Simba.
But the more akiendelea na Linda Mwananchi, kufa haitakuwa rahisi.
Eh?
Akiendelea na hizo, lakini bado ni mapema Gift.
Akiendelea na rally zake za Linda Mwananchi.
Linda Mwananchi.
Unajua bado ni mapema Gift.
Okay.
Hizo penye wanazunguka hivyo, the more wanaendelea kuishiwa na pesa.
But I think these guys,
Unajua
By the way, wale politicians unadhani issue ni pesa?
it's not money.
Haya.
These guys, kuna mtu
Kuna mtu ana sponsor.
basi kama si pesa,
anawafund tu hapo back door.
Kuna mtu ana sponsor.
basi watamanage.
They will manage, sure.
Manake kitambo zunguke hizo kaunti nini zote, hizo region zote, alafu waingie sasa kwa county.
Region. Waanze kuzunguka counties.
Alafu watoka county waingie kwa eneo bunge sasa. Haitakuwa tushafika election.
Nakwambia issue si wananchi wako very fickle. Fickle namaanisha wanaamka leo tuna feel manze tusikunywe chai. Ama okay, yule mtu tulikuwa tunamfeel jana leo simfeel.
Leo tunataka Morara.
Leo nataka, unaona?
Tunataka Morara.
So bado utakuwa unakuja na hiyo mwananchi yako, lakini sisi hiyo imetubo.
Sasa tunataka Morara Kebaso.
Nani next mwenye atatusisimua?
Hiyo trend imepita.
Hiyo trend imepita. Ni kama sasa hii kwenda kusema eti bado hata kama one term inaendelea lakini haina ile nguvu. Kuna time ilikuwa one term.
Bado hii kitu iko na nguvu bana. Hebu angalia rally nani alikuwa.
One time niko na nguvu.
One time is very powerful.
Unajua kitu ilifanya one time?
It's very really.
Unajua kitu ilifanya one time ni nini?
It's very real.
Ni venye Riggy G anasema one term na upande huu mwingine wakaanza kusema two term.
Waanza kusema two term.
Unaona sasa?
Unaona wanaonekana they are very irrelevant.
Wanaona kama wana copy. Sasa one term, two term, one term, two term.
Wanakopi.
Sasa kitu itaisha.
Na of course hivyo ndo serikali ita counter.
So hata chama inafaa kuwa chama moja kwa one term, alafu ingine itwe two term. Hivyo wanazienda kwa ballot.
By the way, one
Hivyo ndio inafaa.
Chama gani?
term na two term.
Yaani chama la UDA, chama yao waite two term.
Opposition ikuwe one term, waite two term.
Alafu hao wengine wa green wajiite
Because wanashinda hapo kitusumbua UDA kazi ni kazi, UDA two term. What? No.
wanafaa sema two term.
But unaona hii chama ya UDA,
Twende nalo hivyo.
kitu itaingia kwa serikali haitakuwa hata UDA. Tunaona hata yenye serikali yenye iko ni ya Kenya Kwanza. So ilikuwa ni UDA na vyama vingine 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 vingine, alafu vikaform Kenya Kwanza.
Lakini saa hizi unajua wote wamemezwa na UDA.
Si wote.
Chama karibu zote.
The only person mwenye amemezwa willingly ni Mudavadi. Mudavadi alivunja chama chake live.
Mwenye amekataa ni nani? Ni Weta.
Nani?
What?
Si ndo nasema si wote.
Lakini
Hata nani ameuza chama eh?
Mutua amekubali yake imeingia.
Huyu Maendeleo Chap Chap.
Kingi amesema yake haitasimamisha mtu.
Amason Kingi yake pia imeingia.
Lakini hizo vyama.
Lakini hata hizo hazikuwa powerful.
Wewe pa ilikuwa pafu wewe.
Pasi ilikuwa ya Mudavadi.
Pa iko na
Ama ilikuwa
Pa ilikuwa Kingi.
King.
ya Amason Kingi, senator wa nani?
Ilikuwa na senator mmoja ama ako na ma MCA kadhaa.
Ma MP, ma MCA, kuna ma MCA kadhaa. Sasa hiyo haitasimamisha mtu.
Kwa hivyo badala ya kupaa ime
Imedidimia.
Ishatua hiyo.
Mutua naye kuna siku alikuwa anasema hapo atashauriana na wananchi. Wamwambia wanataka aje. Wakisema aende useneta.
Alfred Mutua. Alfred Mutua currently anafanya ni CS wa?
CDCS.
CS.
Alikuwaga wa
Alikuwanga wa foreign affairs.
lakini foreign affairs sasa ni Mudavadi ameshikilia.
Sijui ni ali sikumbuki alipelekwa wapi docket gani.
Itabidi ni confirm. Manake unajua hataki tupatie wananchi
In false information.
Confirm.
Hebu confirm.
fake news kwa sababu hata wacha tuangalie kama internet iko, lakini at the end
Lakini unajua tumebase sana na huko juu. Tungeanzia na huku kwetu. Tutengeneze huku chini.
Huko juu ndo kuna kibarua.
Unajua tukianzia juu huyu anaweza kutustreamlinia. Wote wanatu affect.
Unajua kule juu ndo kutakuja kuleta juu. Sasa ukija mtu akue hapa kuje mlikuwa mnaona kama ni wa opposition aje akuwe endorsed na serikali. Sasa unaona ina confuse them. Unaona?
Hapa chini unajua jamaa wameona kama ambaye the more tunaingia kwa serikali ndo tunapata maendeleo.
Wanangoja kupanga.
Hizi sasa yetu wa jamaa hapa hawajui kujipanga kabisa. Juu mimi huwa na complain daily.
Hawajui.
Najiuliza mbona Taita hatuna kiongozi mmoja ambaye tutasema ni kingpin?
Mwenye anasumbua.
Vile mnasumbua na Kalonzo kule.
Kalonzo anasumbua.
Ukienda Kwale nani amejiposition?
Tinga
Nani anaitwa aje? Si Burale. Anaitwa
huyu nani? Mvurya.
Mvurya, Salim Mvurya. Amejiposition pale kama kingpin wa Kwale.
Kwale.
Kingi the same anafanya hivyo
Joe.
Na Kilifi.
na nini? Joe amejifanya hivyo na Mombasa. Kingi amejifanya hivyo na Kilifi. Kule Western kina wanatembea kila siku wakisema kwamba
Tembea.
Kila siku wao ndo makina
huku ukija lazima upitie kwetu.
Kina Weta, kina Madividi.
Kina Weta, wote Wetangula ameshikilia The Bukusu.
Raila alikuwa ameshikilia zaidi za
Jua Bukusu ni wengi.
Lakini mi naona huku kwetu viongozi wote ni mazombi tu. I'm sorry to use this term, lakini hakuna kitu anaweza, kuna disclaimer.
Tutabaniwa hiki kipindi.
This is only, it is my opinion.
Hii ni comedy.
Hii ni comedy, it is my opinion. But let me tell you the truth. Huku hatuna watu. Eti
Wewe si mtu.
Kwa hivyo viongozi wetu ni mbuzi.
Eti lazima tukue kwa serikali ndo tupate maendeleo. They are being irrelevant.
But don't you see, huoni maendeleo?
Ndio bana.
It is a right, it is a right, constitutional right, whether you are in the government or you are in the opposition.
But unajua
Unafaa kupata mgao wako.
But
Mgao unapata, sio eti hatupewi, lakini kuna zile extra, zile za unajua tumekuongezea.
uko kwa serikali unaongezewanga?
Si ndio?
Unaongezea
Yeah?
Kwani hizi zenye mnapewa kwani ni si ni za kuongeza?
gani? Ni gani hizo tumepewa?
Inatokanga wapi ya mtu anaongezewa?
Ni zipi hizo tumepewa hapa Taita?
Si juzi tume launch police station.
Surwa. Kuna surwa.
Ukuona police station?
Enyewe kwa hilo swala.
Police station ile si ya national government.
Si ndo nimesema kama tungekuwa kwa serikali haingelaunchiwa.
But that is not was not a government matter.
Kwa county sasa.
Hiyo ni police station iko kwa county yetu.
Ile ilikuwa
So in conjunction with the national.
ile
Kando na hiyo, tutarudi kwa police station. Najua uko na mengi ya kusema.
hapana. Ile mimi kwanza tungemaliza historia ya police station kabla tuende
Endelea mambo.
Okay.
mbele. Nyamaza babu, nyamaza kwanza uone vile tunaenda na mpangilio huu. Kwanza ile issue ya police station, bro.
Hii hapo ziko.
That was an UDA affair. In fact, that was a World Bank project. Eh? Alafu there are certain malls here, watu wenye walikuwa wanapima sukari huko last year but one, wanakuja hapa kutuambia, oh, sijui nini. They are taking advantage of a police station.
Nani alikuwa anapima sukari?
Si bwana nani? Bwana Bakarabati Shake.
Thank you, jamaa.
Tajibwa.
Mimi naomba tuheshimu kazi ya askari ya kupima bidhaa.
Hakuna kitu. Hakuna kitu atanifanya. 2027 by the way atarudi Voi pale wholesale.
Kazi ni kazi. UDA kazi ni kazi.
Pesa mfukoni.
This guy is becoming irrelevant.
Bottom up.
Sukari ilikuwa imetulia tu.
Yes, but this sukari hii inasemaje?
Wewe mimi nauliza hapo kwa lazima mtu akiingia kwa gavana kuna mgao na kuna surwa.
Exactly. Sikiza, kuna hata si surua. Hii ndo ile yenyewe.
Choba.
Si juzi tulikuwa na nyinyi pale na DG.
Yaani ni kama favor hivi.
Ali explain lakini kuna part yenye hamku get.
Na nikuulize, what if viongozi wote waingie kwa gavana? Itaweza kuongeza kila kitu?
Sasa tutakuja hapo.
Sasa hapo itakuwa ngumu.
Because
Kama unacheza
ndo maana wao gava imeshikilia kitu wenye atakuja tunamchotea
na juu ushuru wote kila mtu analipa.
ushuru.
Hey, kila mtu
Haya, sasa tuachane hata na mambo ya gavana nini na nini. Hivi unaona? Government imeshikilia 85% of the resources yenye iko nazo, alafu inafanya its national development. Kando na hii kunyanyaswa eti huko kwa serikali, kuna vitu tukae tukijua kwamba serikali kuna watu wanakuwa na self interests.
Yeah.
For example, this is my own opinion. Yale maendeleo yenye tunaona Taita Taveta, si eti kwamba watu tumeingia kwa serikali, ni kwa vile barabara inatengenezwa kwa sababu kuna mtu ako interested na kwenda huko maskani.
Exactly.
Oh,
Unanipata? Si eti ametengeneza kwa sababu mmeingia, ni kwa sababu najua itanisaidia
Umeingia kwa ako na interest zake.
Kuna vitu zangu.
nikifungua hii reli yenye kuna vitu zangu zenye
Kuna vitu zangu nitaendea hapo.
Tabebwa. Sisafirishi.
nikifungua ile barabara nikiunganisha na Narok, kuna mahali
Nitakuwa nikitoka Sugoi napita na huko.
usitaje Sugoi bana, mimi sikuwa nasema tutaje mahali.
Mfano, huo ni mfano.
Kwa mfano. Kwa mfano.
Sitaki. Ndio mimi naanza na familia changa.
Hata mimi bado nina mbegu zangu tumboni.
Aha.
Na una kichwa namna hii. Tulia mamu.
Tuendelee. Tuendelee.
We have freedom of expression.
Unaona? So jamaa akileta hata nini maendeleo, eti kiletwe kiwanda fulani sijui nini. Kuna mtu ameenda akalobi, akajua Kenya atakula, ndo akamwambia haya, kama nitapata hizo zangu, haya karibu. Unaona, self interest za mtu ndo hizo zinafanya tuone kama ni maendeleo. Lakini in real sense, kukifunguliwa kitu fulani, kukifunguliwa SGR, unajua mwenye alikubali hiyo contract ya SGR anakula ngapi sahi?
Lazima
Ni kweli sisi tunaienjoy, lakini huyo rais
Lakini sasa ndugu yangu, ni sawa Bwire kule tumeona kuna interest.
Taveta kule ndugu yetu amefaidika, si ndio?
Ametengeneza barabara.
Ametengenezewa barabara ya Njukini, ametengenezewa ya Chala.
Mtafuta vizuri.
Lakini sasa hapa kwetu Taita, hapa angalia ndugu yetu pale, His Excellency
Si mjenge kwa serikali pale.
the governor. Si ako ndani.
Ako ndani? Na kwani ndo maana nimeanza na naomba nipo. Tumesema kwa wadau wale, tulikuwa tumesema leo tupatane tu na wadau, conversations zenye tunakuaga nazo off camera, tuseme tuzilete, tuzidiscuss hapa online so that tuone tunasaidianaje.
Maswali za mtaa.
Kenya chochote tumesema hapa ni opinion zetu tu, hivi ndo tuna feel, hivi ndo tunafikiria.
Maswali zingine zinaulizwa mtaani.
Na tunataka tu kuprovoke hii conversation because I know a conversation will be important moving on to 2027.
Pia wewe.
Vijana lazima tuongee na tuelewe mambo vile yanaenda. Tutaita experts waje watuambie vile huwa kunaenda, lakini pia tunafaa tuchambue sisi wenyewe tuone haya mambo tunayaelewaje, tuko upande gani,
Kweli.
So pia wewe you are free to pale comment section unaweza angusha, utuambie your burning issue, kile kinakuchoma.
tusitumike.
Ni burning issue ni kuchoma.
Tutaanza kwenda live, tutaanza kwenda live. Tutakuwa na live hapo.
Ni kuchoma. But we will be going live.
Tutaanza kuuliza maswali.
So wewe mwenye utawatch hii video, drop your comment there, tuambie if you have any solution ama remedy ama you have a question ama concern
Ama recommendation.
ama recommendation.
Hata kama unataka kuficha hapa kukaa kwa hii coach, next tutaweza leta wadau wawili watatu tuwe tukialternate.
Unataka kuja hapa kwa hii coach pia unaweza, tunaweza leta wadau wawili watatu, lakini tunafaa tutafute girls hapa mzee, tumeka boys wengi.
Kabisa.
Enyewe.
Anyway.
Enyewe. Gender based.
Sawa, gender balance because equality.
Tutaweka.
So
Base imekuwa mingi.
Bezi imekuwa mingi hapa bana, hakuna hata sauti ya kusupplement. Otherwise guys, thank you. Mi nashukuru sana wazee. Thank you for staying with us.
Kweli.
On to you.
Hata mjajiintroduce.
By the way.
Wacha
Ah, si wanatujua ni wadau.
ni wadau.
Sisi wadau.
Wadau tu.
Hii team ndo ile inakuwaga pale behind the scenes, behind the cameras.
Hii ndo behind the scene ya Wadau Podcast. Huyu ni Mnesti. Huyu Mnesti ni tutasema ni the general editor ama ni?
Huyu ndo DOP.
Na kazi nyingi.
Huyu DOP ni editor, yani
Kweli.
Mara niko kwa kamera,
director,
Kweli.
mara niko kwa comp pale nakata, mara ni color, mara niko kwa light.
Yaani hapa tunafanya kila kitu. Yaani kila mtu hapa anafanya.
Chochote kile.
Kila mtu anafanya kila kitu.
Yeah.
Hapa tuko na J Empire. J Empire Studios CEO anafanya kila kitu.
Yaani kila vitu zote yani tunapiga yani.
Anapiga picha, anakala,
Anapiga picha, anakala, ana edit, anakusafisha, anakuongeza pale unafaa kuongezewa. Alafu hapa tuko na Kalage aka Gift Last Born.
Gift.
au sio?
Kijana mpole.
Anaitwa Gift.
Anaitwa Gift. Pia yeye anafanya kila kitu.
Kiboko ya wamama. Kiboko ya wamama.
Sukari ya warembo.
Wamama kaeni kando. Ficha, ficha mama yako.
Ficha mama yako ukikutana na kata hiyo kitu.
Ficha. We have to talk about this.
Unajua,
Vijana wengi wa hii county mnataka
Wewe.
unajua Pastor Laochi kitu nataka nitaje kwa ibada Jumapili.
Sawa, pole.